Ikiwa ni siku nyingine, Jumamosi tulivu kabisa, nikukaribishe mtazamaji wa SoccerData katika meza ya uchambuzi. Mada iliyopo mezani kwa sasa ni tathmini ya kombe la dunia Qatar 2022. Katika kuidadavua mada hii kwa marefu na mapana, siko peke yangu, niko na wachambuzi nguli kutoka Dodoma. Nitakuwa naye Isaya George, wengi wanamjua kwa jina la Fundi Male. Kutoka Dar es Salaam ninao Clement Paul, Stanislaus Magingo, bila kumsahau Cleverinho. Shoutouts nyingi zimfikie mdhamini wa meza ya uchambuzi Jumamosi hii Bwana Oscar Feruz kutoka wilaya mpya ya Songwe mkoani Songwe. Kupitia yeye SoccerData tunatiririka kiufundi zaidi. Nitakaye kuongozea meza hii, jina langu ni Sekwa Mwendi, na nikusihi tu ambatana nasi hadi mwisho. Bila shaka unatamani kujua tofauti ya kimsisimko kati ya kombe la dunia msimu huu ukilinganisha na misimu mingine iliyopita. Lakini pia ungependa kujua ni zipi athari za Qatar kuwa mwenyeji. Mwisho kabisa tutachimba kiufundi nafasi ya timu za Afrika katika michuano hii. Kama ni mgeni hapa, hakika unakosa vitu vingi. Ungana na mafundi kutoka meza ya uchambuzi leo kwa kusubscribe na kubofya alama ya kengele. Lakini pia unaweza kutufuata kule Instagram na Facebook kwa jina la SoccerData Tanzania. Bila kupoteza muda, acha tuanze. Kombe la dunia ndio michuano inayokadiriwa kuwa yenye mvuto zaidi iliyo chini ya FIFA. Hizi ndizo fainali zinazotazamwa zaidi kote duniani. Kwa mfano, kombe la dunia la mwaka 2006 nchini Ujerumani lilitazamwa na watu bilioni 26.29, huku mechi ya fainali, yani kati ya Italy na Ufaransa, ilitazamwa na zaidi ya watu milioni 715.1. Hii inaonyesha ni jinsi gani kombe la dunia huleta msisimko kwa watu wengi. Kuanzia mwaka 1930 hadi mwaka huu, kombe la dunia limeshindanishwa mara 22, na kila mwaka wa mashindano hali ya msisimko huwa ni tofauti kutoka mwaka mmoja hadi mwingine. Baada ya Afrika Kusini kuandaa michuano hii mwaka 2010, mwaka 2014 Brazil waliandaa na mwaka huu ni Qatar. Labda tuanzie hapa, wengi wanatamani kujua msisimko wa Qatar ni sawa na wa miaka mingine? Labda nianze na Clement Paul. Clement Paul, unaweza kutueleza labda unawezaje kutofautisha msisimko wa michuano hii na michuano mingine ya misimu iliyopita? Clement.
Naam, tukizungumzia World Cup msimu unaofanyika Qatar, tunaona kabisa msisimuko na mwamko umekuwa ni mkubwa mno kulinganisha na miaka mingine, na hii pia inatokana na shauku ya wadau na wasio wadau wa mpira, maana actually kombe la dunia ni kombe lenye mvuto, kwa hiyo linafuatiliwa na watu hata ambao sio wadau wa mpira. Kwa hiyo shauku hii kwanza inatokana na kombe lenyewe kufanyika kila baada ya miaka 4. Kwa hiyo ni kipindi kirefu ambacho kinawafanya watu wawe na shauku kubwa ya kuona tena kombe la dunia linalotokea kipindi kingine. Kingine pia kinachofanya watu wawe na shauku ya kushuhudia kombe hili la dunia ni kwanza, kama tunavyojua World Cup hii ni World Cup ya mwisho bila shaka kwa baadhi ya mastaa makubwa ambao wameshafanya vitu vikubwa sana kwenye soka. Nazungumzia Messi, Ronaldo, Dani Alves na wengine, lakini hapa ningependa kustick kwa Messi na Ronaldo ambao wamekuwa wapinzani wakubwa na wamechuana sana kwenye soka kwa zaidi ya miaka 10. Wameshashinda kila aina ya taji, kila aina ya kombe, na hii ndio World Cup yao ya mwisho. World Cup hawajawahi kushinda. Kwa kila mmoja atastruggle kwenye timu yake kuonyesha namna gani anaweza kutengeneza rekodi yake ya tofauti ya kutoa kombe la dunia, maana wasipotoa hili hawatakuwa na kipindi kingine tena cha kutoa kombe la dunia.
Clement, unataka uniambie mwaka 2010 kipindi kile kombe la dunia lilifanyikia South Africa lilikuwa halina vibe kama msimu huu, na ukizingatia malegend ambao walikuwa wakimaliza muda wao miaka ile?
Sijui niwekeje mzani hapo, lakini naweza nikaweka 60% kwa 40. Mi kwa hii hapa naipa asilimia nyingi kuliko ya kipindi kile. Unajua, unapozungumzia Messi na Cristiano Ronaldo, yani unaizungumzia football yenyewe, yani ni wakubwa kuliko hata unaongelea, maana ndio waliofanya vitu vikubwa sana kwenye football kuliko hata mastaa wengine waliokuwa kipindi kile 2010. Kwa hiyo nadhani this time round ndo Yenye mvuto zaidi kuliko 2010 kwa maoni yangu mimi kama mimi. Naheshimu malegend ya kipindi kile, wamefanya mambo makubwa na ilikuwa World Cup ya mwisho, lakini kwa sasa Messi na Ronaldo wamefanya vitu vikubwa sana. Unazungumzia mtu ameshinda Ballon d'Or 7, mwingine ameshinda Ballon d'Or 5, anaongoza kwa magoli ya UEFA, wote wanafuatana yani kwa hayo mafanikio.
Ndio.
For this time nadhani itakuwa the most best World Cup kutokea kwa miaka ya hivi karibuni kureflect na miaka mingine. Kwa hiyo msisimko unatokana na hicho kitu hapo.
Naam, turudi kule mkoani Dodoma.
Yeah.
Male, unadhani hoja kusema kwamba msisimko unaongezeka kwa sababu ya kutundika daluga au kuwa ni mara ya mwisho kwa Cristiano Ronaldo na Lionel Messi katika michuano hii, unadhani kwako ina nafasi kwa kiasi gani hii?
Ndio.
Asante sana. Lakini mimi kikubwa nachoona msisimko wa kombe la dunia safari hii, kwanza kabisa maandalizi ya mashindano ya kwanza kufanyika nchi ya Kiarabu huko Mashariki ya Kati, hilo swala la kwanza.
Ndio.
Kila mtu alikuwa anataka kuona Katari itafanya nini kipya tofauti na vile ambavyo watu wengine walikuwa wanatarajia au walishaona kule nyuma. Badala yake wale Katari wakazidisha bajeti almost mara 100 au mara ngapi, kulingana na mara 200 tuseme, kulingana na ile ruhusu ilivyofanyika. Lakini kingine zaidi ambacho kilileta msisimko, makocha wa Kiafrika wameonekana waking'ara kwa jinsi mashindano yanavyoendelea.
Ndio.
Kwa mimi ninavyoona hawa makocha wa Kiafrika hata kama ndio wengine wametolewa, lakini wamekuwa wakileta ushindani kuliko hata mashindano mengine, kwa sababu sasa hivi tunavyoongelea nchi mbili zimeshapita kwenda round of 16 kuliko awamu nyingine ambazo hata kufika huku kwingine ilikuwa inabahatika moja au wakati mwingine hamna kabisa. Lakini jambo jingine ambalo naliona wakati wa maandalizi wa haya mashindano, kulikuwa na mizozo kadhaa, maswali mengi, ukosoaji mwingi, hata wale watu walikuwa wanataka yasifanyike vizuri. Sasa hivi naona wamekaa kimya baada ya kuona Katari wamepitiliza kile kiwango wao walichokuwa na image kwamba hawa Katari wanaweza, hawa Katari sio wamefanya hivi, mambo ya rushwa na nini. Lakini jinsi mashindano yanavyoendelea vizuri, kwangu mimi naona ni msisimko mkubwa. Ukija kwenye mashindano yenyewe, ukitoa hiyo Katari ambayo kiuhalisia haikuwa na timu ambayo timu shindani tuseme, timu ambazo zinapigwa chepuo kama nani Brazil pamoja na Argentina zimekuwa zikileta nani ushindani mzuri, lakini bado pia zinatakiwa ziongeze bidii vizuri.
Ndio.
Sasa kwenye ile bidii kila mtu anataka kuona wewe utafanya nini. Ndio tunakupa chapuo ya kuchukua ile kombe, lakini utafanya nini kipya? Kwa sababu kila mtu anayekuja anakuja kimabadiliko. Ule msisimko ndo nauona mimi kuliko hata misimu iliyopita ya mashindano.
Ndio.
Mtu kama akiwa anaonekana moja kwa moja, lakini sasa hivi huwezi ukamtabiri. Kama mechi ya jana wote tumeona Brazil ilikuwa anatoa asilimia kubwa sana ya kushinda ile mechi, lakini kwa mpira na matokeo matatu yalivyokuwa, mambo yameenda tofauti.
Kwa hiyo Bwana Male, unakubali kuwa msimu huu kombe la dunia la Qatar limefunika zaidi ya hata lile la Ufaransa, lile pia la Brazil, lakini lile pia la Afrika ya Kusini.
Absolutely, ni kweli kabisa, limefunika kwa kila kitu, ukiacha jinsi ya uandaaji, lakini pia hata mpira unaochezwa, kuna watu kibao tulikuwa tunatarajia wawepo, bahati mbaya injury imewatoa kwenye mashindano, lakini wameibuka watu wengine. Mfano, hakuna mtu alikuwa anategemea kwamba Mohamed Kudus atakuwa kama nyota jinsi alivyo sasa hivi, na ameonyesha kitu kingine kizuri. Au kama mtu kama Amaldini. Amaldini sawa, timu yake imetolewa, lakini bado pia mtu ataanza kumwangalia hata akiwa nje ya kombe la dunia. Kwa mimi ninavyoona, kombe la dunia la safari hii limekuwa na msisimko wa kipekee kuliko hata mashindano mengine. Ukiangalia pia kwenye miundombinu, hata jinsi walivyofanya, wametumia gharama kubwa na kila kitu kipo best kabisa. Kwa hiyo nafikiri anayetakiwa kuja kuandaa mashindano ya msimu ujao, sidhani kama anaweza akamfikia Katari, lakini inatakiwa akazane vilivyo, la sivyo tutaanza kusema Katari walikazana, na ndio huu msisimko wenyewe ulivyo sasa hivi. Kila kitu kipo safi kuliko misimu yote ambayo mimi nimeshuhudia ya kombe la dunia.
Turudi kwa Stanislaus. Stanislaus, bila shaka umetufuatilia vizuri kabisa mazungumzo yetu na jinsi Clement Paul pamoja na Fundi Male walivyokuwa wanatuelezea hapo kidogo.
Ndio.
Lakini unaweza kutuambia, unadhani kupanda kwa gharama za maisha duniani kumeathiri kiasi gani utazamaji na ufuatiliaji wa michuano hii? Kumbuka watu wengi wameshindwa kwenda nchini Qatar wakidai kuwa gharama za kuishi kule ni ghali sana, na kwa nyumba tu ya kawaida kwa usiku mmoja mtu anaweza kulipia zaidi ya 700,000.
Hii kwako unadhani imechangia kwa kiasi gani michuano hii kuonekana kidogo ni ya gharama kubwa zaidi?
Kwa upande wangu nikiangalia ni kweli unachokisema, lakini kwa kombe la dunia la mwaka huu liko kwa utofauti sana, japokuwa kuna gharama zimeonekana hapo kuwa kubwa ambazo zimesababisha watu wengi kutokwenda Katari kutokana na Katari kuwa na gharama kubwa. Lakini tukiangalia katika upande mmoja au mwingine, kombe lenyewe mvuto wake limewafanya hata wale watu ambao walikuwa wanaona ni ugumu wakaona tena kuna njia nyingine ya urahisi wa kuifanya, kwa sababu kama tukiangalia ndani ya hili kombe kulikuwa kuna surprise package nyingi sana. Moja ya surprise package hatukutegemea kama South Korea angekuja kwa staili ya mfumo aliokuja nao sasa hivi, hatukutegemea kama Japani angekuja naye kwa mfumo kama huu, na pia hata Senegal alikutegemea hivyo. Lakini ukisema katika hiyo gharama hapo, nikija gharama ambazo zimesababisha, yani athari ambayo imesababisha katika hizo gharama kuonekana ile kombe lisiwe na uzito mkubwa sana au liwe linaonyesha ni la gharama kubwa, hapo ndipo naweza nikasema kuna hasara kubwa sana, kwa sababu hili kombe lina mvuto na limesisimua watu wengi, walitamani waende walishuhudie, lakini imekuwa ngumu. Na kama lingekuwa la bei nafuu, yani ingekuwa gharama iko chini, basi moja kati ya kombe ambalo lingeshangaza dunia sana kwa msimu huu mwaka 2022 ni moja kati ya hicho kitu ambacho kingeshangaza sana dunia, kwa sababu kama jinsi unavyoona zimetokea hizo surprise package, alafu pia watu kitu ambacho hakikutarajiwa kama Italia, hatukutarajia kama Italia angeshindwa kuingia ndani ya mchezo, lakini watu wakafikiri kwa vile Italia yuko ndani ya mchezo na baadhi ya timu zingine, basi kombe la mwaka huu litakuwa ni lile la chini sana au la viwango vya chini, lakini imekuwa tofauti, imekuja kuonyesha katika hali tofauti, na ndio maana watu wakapata mwamko wa kuhitaji kwenda kuangalia na kujionea wenyewe. Lakini inakuja ugumu tena, gharama ni kubwa na makazi pia yanafanya gharama ionekane kubwa, ijapokuwa kwa upande wao kama Katari wao wana faida, lakini kwa kombe kama kombe faida ni chache, kwa sababu hapo moja kati ya kombe kama ingekuwa ni gharama ndogo, ni kombe ambalo lingekuwa ni rekodi ya kwanza duniani kwa upande wangu ninavyoiona, na kuna athari sana kubwa hapo iliyofanyika kwa hizo gharama.
Je, unadhani sasa kwa gharama hizo na kwa mtazamo wa kibiashara Qatar wanapata faida kwenye hili?
Kwa upande wa Katari wana faida kubwa kwa sababu tayari wao ndio walioweka limitation za gharama kubwa kama hiyo, ukiachana na kupanda kwa gharama duniani au kupanda kwa yani kwa ongezeko wa hela kubwa duniani, hiyo ikawa sio shida sana, lakini kwa Katari hiyo ni faida kubwa sana kwao, kwa sababu tayari wanajiingizia kitu, na ukipiga hesabu kama ukisema moja ya kama hivyo, kama ukiangalia hoteli kulala kwa siku moja, baadhi ya hoteli ni 600,000 hadi 500,000, 500,000 ni bei ya mwisho ya chini. Kwa hiyo tukiangalia ni gharama kubwa sana kwa hela za Tanzania, lakini kwa wao pia wana faida kubwa kwa hapo.
Unadhani hii ni kutokana tu na mji wenyewe wa Qatar kuwa ni mji maarufu, mji mzuri kwa kutumia, au ni kutokana na gharama za maandalizi ya kombe lenyewe? Kwa sababu mwaka huu wamevunja rekodi, wameweka mzigo mkubwa sana kwenye maandalizi ya kombe hili. Unadhani hii ni njia ya kurudisha hizo gharama zao au kuna kingine zaidi ya hicho?
Kwa upande fulani na upande mwingine wao Katari na bara la Asia kwa ujumla, tukiangalia katika likoa nyingi bara la Asia alijagusa muda mrefu sana kombe la dunia kuchezewa katika eneo kama hilo, na ukiangalia Katari imekuwa ni moja kati ya nchi ya huko Asia ambayo imehusika kuhusisha hili kombe la dunia. Basi kama Katari wao ukiachana na jiji lenyewe la Qatar jinsi lilivyo, na ndio lililochangia kwa ukubwa, gharama kwa ukubwa, ili wao kwa sababu walijiandaa kwa ukubwa na waliandaa mashindano haya kwa gharama kubwa, na pia nahisi changamoto kubwa ambayo ipo hapo na chanzo kilichosababisha mpaka iwe hivyo ni jinsi mashindano yalivyotarajiwa na mashindano yalivyopangwa na Katari kama Katari, kwa sababu ni kwanza kama ni surprise kwao kuona kwamba kombe linachezewa kwao, japokuwa ni kwamba wana vigezo sawa, lakini inakuwa kama ni surprise kwao kwa bara la Asia pia. Kama hiyo ni surprise wao, wakahitaji watengeneze na rekodi nyingine pia kupitia hiyo hilo kombe la dunia. Ni mojawapo wa hiyo rekodi ni kufanya gharama ya vitu viwe vikubwa, ili wao pia wajijengee manufaa, yaani wafanike kupitia hilo hilo kombe katika hali moja au nyingine.
Sawa sawa. Clevarinho, labda turudi kwa upande wako sasa. Kwa upande wako unaona kimzani kabisa, unaona ni kombe lenye msisimko zaidi ya makombe mengine au unaegemea upande upi?
Kwa upande wangu naweza nikawa tofauti kidogo.
Ndio.
Nikisema nilinganishe, nitalinganisha katika pande mbili tofauti. Ukienda kwenye swala la maandalizi, hili inawezekana likawa ni kombe la dunia bora kutokea kuliko mengine yote, ila katika upande wa ushindani naweza nikalipa tena ikawa ni kombe la dunia bora kuliko mengi niliyowahi kuyashuhudia, nikiwa na sababu kuu kama ya timu za Afrika zilikuwa zimekuwa surprise package kwa timu nyingi na mataifa mengi hawakutarajia. Sasa hivi tuna katika timu tano za Afrika, timu zote zimeweza kupata ushindi, hakuna hata moja ambayo imeondoka bila kushinda. Kamerun akikamilisha ile jana kwa kumfunga Brazil. Hii imekuwa ni kitu kikubwa sana kwa makombe mengi ya dunia yaliyopita. Timu nyingi za Afrika zimekuwa hazifanyi vizuri sana ukilinganisha na safari hii ambazo tuna timu mbili zimeweza kuingia hatua ya 16 bora, lakini hata zilizotoka hazijatoka kinyonge. Ila tukija kwenye swala la msisimko na kombe la dunia hili halijawa na msisimko mkubwa ukilinganisha na makombe ya dunia yaliyopita.
Kwa nini unasema hivyo?
Nimesema hivyo kwa sababu naona mataifa mengi makubwa yamekutana na surprise baada ya kuwa kuna vizuizi vingi na vikwazo vingi vya kitamaduni kwa hii nchi ya Qatar. Kuwa na mazuio mengi, kumekuwa na matangazo mbalimbali ikiwemo mambo ya pombe, tamaduni zile, mpaka Ujerumani wanakuja na habari zao za kutaka kushawishi mambo yao ya ushoga yaendelee.
Labda hapo hapo Bwana Clever.